Unatazama HVT Channel.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Nayo maombi kwa ajili ya kuwaombea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Cha kwanza, mdomo. Sema mdomo.
Mdomo.
Shika ile, vuta kidogo. Vuta kidogo.
Mdomo.
Unajua mdomo unafanya wanawake msipokee baraka zenu. Haleluya.
Amen.
Leo niko prophesy zaidi. Leo niko rohoni zaidi.
Amen.
Leo Mungu amenipa upako ambao naweza nikasafiri hata Marekani nenda kuprophesy. Umeongea nini masaa matatu iliyopita?
Amen.
Umekaa kikao na nani ukaongea na nini? Leo niko rohoni zaidi. Kinywa. Kinywa. Kinywa kinasababisha uchelewe kupokea baraka zako. Cha pili ni moyo. Unakasirika kasirika bila sababu. Unanuna nuna bila sababu. Yaani kidogo tu ushakiweka kwenye moyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Utaweza kuchunga kanisa wewe? Bwana Yesu apewe sifa. Mama wewe.
Oye.
Mungu anataka mchunge kanisa lake.
Amina.
Je, utaweza kuchunga kanisa wewe? Kaa chini. Maana kazi ya kuchunga kanisa ni ngumu ndugu yangu wewe. Jana nikana nimekaa siku ya jana nilikuwa na mawazo sana, namwambia Mungu, mbona umenipa kazi sana ya kuchunga kanisa, kuchunga wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa ndugu yangu wewe, mama apostle, wewe una apostle, niko hapa napiga fire tu na kwa hivyo. Katibu. Ndio kwanza katibu na kwa hivyo. Haya, na mchungaji wa vibandani kwenye vibanda ndio na kwa hivyo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mkiwa mtume, fikiria, je, ukiwa kiongozi kama mimi? Mimi mwenzenu hapa nawapiga fire hapa. Toka baba, onekana kwa ajili ya fulani silali. Baba wewe, angalia fulani hajaolewa, miaka inaenda, anazidi kuzeeka baba. Hey. Alafu huyo huyo mwenzako sasa ambaye unamwombea, mwenzako amekaa chini na kusema vibaya. Haleluya.
Amen.
Njoo pokea. Na yeye huyu kapokea. Akitoka hapa na kuponda. Haleluya. Sio kwamba sioni baba anaone, Mungu Baba ananionyesha.
Amina.
Lakini nasikitika na sasa Mungu ananiambia ndivyo ndio au ndio wanadamu. Ndio maana mimi nilikuwa naangamiza. Baadaye nikaona bora niwasamehe tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu mwenyewe aliwaangamiza kwa maji, akaja akawaangamiza kwa moto. Akasema wanadamu hawa tuwaache tu, maana kichwa chao unaona. Akaamua akasema ngoja niwaache, maana wanadamu akili zao zimeoza. Mungu mwenyewe alisema akili zao zimefanyaje?
Zimeoza.
Zimeoza. Wamama wewe.
Oye.
Mwanamke akisimama katika kanisa, kanisa lazima lisonge. Mwanamke akisimama katika nafasi yake, lazima kanisa liwe safi. Mwanamke akisimama katika nyumba yake, nyumba lazima iwe safi. Hivi ujiulizaje kwa nini masekretari wanakuwa wanawake? Haleluya.
Amen.
Mimi mwenzenu nimebahatika kujua vitu vingi sana. Hujawahi kujiuliza kwa nini masekretari wanakuwa wanawake? Sio kwamba kwa sababu ya vile vilipstiki vile vinguo vinavyovalishwa vifupi ili watu wakifika pale wapate huduma nzuri. Hapana. Walijua nyota ya mwanamke ni kali. Inapokuwa ya kwanza kuonekana mahali popote, yule mtu hata kama alikuwa hataki kuingia ubia na ile kampuni, hatataka tu. Kwa sababu ile nyota inatisha. Na mara nyingi masekretari hawawi majobless kama hujaelewa. Sekretari kwanza anaangaliwa, anachunguzwa CV yake kwanza kuanzia nyumbani mpaka kazini. Ni msafi? Anajua kuoga? Haleluya. Kwa nini? Wanaangalia kama alivyo msafi katika maisha yake, basi tunajua huyu ataweza kuienenda safi hii kampuni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwanamke ukichunga vitu vyako hivi vingapi vingapi? Cha kwanza, cha pili, umefanikiwa. Pangeni wenyewe tuingie kwenye maombi lini ya kupigiza hivyo viroho ambavyo vinakamata hivyo vitu. Tarehe ngapi?
Leta hapana. Tanichosha maana hiyo kazi ngumu. Najua kuna vibwengo hapo kama vyote. Vingine vitakuwa vimekaa kwenye nywele, kwenye sikio, kwenye pua, kwa sababu yani kwenye maroho ya hasira hapo. Haleluya.
Amen.
Hebu funguka leo, sema na ufahamu wangu funguka.
Ufahamu wangu funguka.
Moyo wangu funguka.
Moyo wangu funguka.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani umeambiwa tu habari za kuambiwa fulani anakusema. Haleluya.
Amen.
Umenuna. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Je, ungekuwa mtumishi kama mimi ungeambiwa washirika wale karibia 10 wanakusema, si ungefukuza wote ndugu yangu? Haleluya.
Amen.
Nitakwambia kitu kimoja, kwenye kanisa una uwezo wa kuwa na watu hata zaidi ya 50. Wanaokupenda ni watu 10 tu. Yaani hiyo ni kitu ambacho sijui kwa nini akipingiki. Wanaokupenda ni watu wale wengine kazi yao kuja kuchukua vile unavyovitaka wewe, wanavyovitaka.
10.
Pokea upako, pokea nyumba, umepokea. Lianzishe sebene la kukusema, yupo wapo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Mnakumbuka kuna wakati nilikuwa nawaambia wapendwa nitumieni, wapendwa nitumieni, wapendwa nitumieni. Wangapi wanakumbuka? Kwa nawaambia wakati huu unaniona nione. Leo Mungu akanifunulia watoto wangu walikuwa ni wawili, wa kike na wa kiume, wakiwa darasa la 6. Wanatoa machozi, wanalalamikia baba, kwa nini kila siku umekuwa ni wewe kwa kutukua? Yaani wewe tukikuona leo hatukuoni ni mwezi. Tukikuona leo hatukuoni mwezi. Kwa nini? Mpaka nikaamka naumia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu anaonyesha miaka ijayo namna ambavyo hata mimi mwenyewe kukaa na familia yangu inakuwa issue. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Saa ambayo unaniona, hebu nione. Usisubiri mpaka saa ambayo yaani ukisikia leo apostle yupo kanisani ukiniona tu, baba, mimi yule niliyekuwa katibu wako. Usisubiri hivyo. Utatamani kanga yako utandike ni ikanyage ili upokee muujiza, lakini itashindikana. Leo hivi anakuja, baba niombee maji, naweka mkono, unabahatika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Huduma ya HVT ipo katika viwango vingine. Huduma ya HVT iko katika viwango vingine saa hii. Sio viwango vile ambavyo tulivyovizoelea. Huduma hii saa hii, zamani tulikuwa tunaweza tukakesha na pepo hapa masaa mangapi? Sasa hii mpaka na misi mapepo yenyewe yananikimbia. Haleluya.
Amen.
Pepo saa hii Pastor Ima hakuna ile sijui kelele kelele toka toka. Mwambie pepo sikia, nina muda wa ibada unatakiwa uendelee, wengine wanatakiwa wafunguliwe. Nina hesabu hii sekunde mshale wa saa. Ikifika sekunde 60 maana yake dakika moja, miguu yako imechanganya mbalika mlangoni, tembea. Pepo yani bila kumpiga unasema zimebaki sekunde 5, 2, 3, 1, safari. Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Tunapoelekea ni viwango vya juu. Na mwezi wa 10 ni mwezi wa kumiminiwa baraka. Kila mmoja atamwona Mungu hapa.
Amina.
Natamka hata wale ambao wanatufuatilia sasa hivi, mwezi wa 10 ni mwezi wa kumiminiwa baraka.
Amen.
Lazima muone Mungu. Nataka tufanikiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi nimefanyika kama cheni au kama bomba la kumimina maji katika maisha yako. Maana yake mimi nimefanyika bomba la kumimina baraka katika maisha yako. Hebu jitahidi kuwa connected na mimi, jiconnect, jiungamanishe na mimi ili upate hizo baraka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Mungu akubariki sana mtumishi Usta. Mtumishi Usta mimi nampendaga sana. Kienda kwake hata kama afikiri, yani hata kama nini, lakini yani akosi kukufungishia hata mchele. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanaishi hawajui mchungaji amekula nini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna watu wanaishi hawajui mchungaji amekula nini. Mtume leo baba yetu apostle amekula nini? Amelala nini? Haleluya, amelala wapi? Wengi hawatambui. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu kuwa mjanja kuteka baraka saloni. Haleluya.
Amen.
Nakumbuka Bishop Ayubu akatoa ushuhuda kwa habari ya kiatu. Unaelewa ushuhuda wa kiatu?
Wakati anakuja Bishop Ayubu, ilikuwa ni mwezi wa 7. Nikakaa chini kwa macho yangu nikatafakari, nikasema nimfanyie nini huyu ili niteke upako wake huu, ili huduma yangu ijulikane katika dunia. Nikatafakari nikakosa jibu. Baadaye Roho Mtakatifu ananiambia, sikiliza, ukiteka utayari, ukimvisha kiatu, manake kile kiatu kile atakapokuwa na kanyaga ndipo atakapokuwa na kanyaga maadui zako. Nikasema oho. Kaambia Bishop, twende tukatembee. Nikajipinda mwanaume, sio kwamba na hela, nilikuwa sina. Pinda mwanaume, nunua kiatu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Atoka hapo maadui zangu wanaipata. Haleluya. Sasa kuna vitu vidogo sana. Vidogo sana. Yaani kuna vitu vidogo sana. Wako watumishi ambao mnatufuatilia kupitia Facebook, kupitia YouTube. Unaweza kuona kwamba kiatu hiki mtumishi kiatu atanishukuru, hata kama nisipokushukuru, ila manuizo yako uliyoyanuiza mbele za Bwana lazima yawe. Tambua mimi pepo mimi hata nikifanya tu hivi anaondoka. Je, wewe ukinuiza kwamba huo mguu ukanyage kiatu ambacho umenunua kwa pesa zako, unategemea nani atakufukuza kazi kazini? Unatoa asilimia chache ya pesa ya mshahara katika mshahara wako, unasema nataka ninunue kiatu cha mtumishi. Haleluya. Alafu uone kama adui gani atakuja kuikanyaga hiyo kazi yako. Maana huku kila ninapotembea na kanyaga wale maadui wanaofuatilia mshahara, na kanyaga wale maadui wanaofuatilia kazi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mwezi wa 10 ni mwezi wa kumiminiwa baraka. Tunaingia kwenye maombi ya dakika chache tu kukomboa hizo baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Jumamosi tunamaliza haya maombi. Kesho Ijumaa tutakuwa na tunaendelea na haya maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ninaomba jambo, wale ambao wanatufuatilia kupitia Facebook, tuile basi leo tulichelewa kidogo kuruka mapema, lakini kuanzia kesho tutakuwa tunaendelea tena live Facebook, YouTube tutakuwa wote. Ninaomba tusiache kufuatilia ya maombi kwa sababu kuna jambo Mungu anataka kulifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna kitu ambacho Mungu anataka kukiachilia katika madhabahu hii na katika maisha yako. Haleluya. Nataka nikwambie kitu kimoja, baada ya maombi haya ya siku tatu utamshangaa Mungu. Haleluya. Utamshangaa Mungu akifanya mambo makubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna jambo moja ambalo tunatakiwa sasa tulifanye. Haleluya. Mwezi wa 10 tumsihi Mungu, tupambane. Bwana Yesu apewe sifa. Tujipinde. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu ambao mnaotufuatilia kupitia Facebook, kupitia YouTube. Siku moja ingependeza tumsifu Mungu katika wengine wanapiga gitaa hapa. Hivi unajisikiaje wewe ambao unatufuatilia sasa hivi Facebook au YouTube? Mtu anakunguta gitaa, wewe Ebeneza, Ebeneza, afu wanapiga keyboard, Ebeneza wewe. Haleluya. Hebu nataka tumguse Mungu, tumchokoze Mungu safari hii. Na wale ambao wanasimama kutegemeza huduma hii ya HVT, Mungu hatawaacha. Na katika mwezi huu, mwezi wa kumiminiwa baraka ni mwezi wao. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna maombi siku ya leo ambayo tunataka tuingie jioni ya leo. Lakini katika maombi haya mwezi wa kumiminiwa baraka kuna watu kadhaa ambao wanatakiwa wasaidiwe katika maombi. Kuna huyu anaitwa Jeremia Mayunga ambaye tunataka naye tutamuingiza katika maombi. Mungu Baba aliye mbinguni akapate kumsaidia. Ni mtu ambaye kidogo shetani alikuwa amekamata mambo fulani katika maisha yake. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kaka yake, aliniomba tumpeleke mbele za Bwana. Na pia tutakuwa na maombi ya watu mbalimbali ambao na wao wameamua kujiconnect na madhabahu hii. Bwana Yesu apewe sifa. Walioko Tanzania na hata wasio katika nchi ya Tanzania. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaomba usimame sasa. Hebu kamata moyo wako sahi. Oriba shatarabobosa. Huko wewe achana nako tu. Oriba shatarabosika rabasa. Ni wewe Baba. Shika moyo wako hapo ulipo.
Ni wewe Baba, ni wewe Baba umeniumba. Ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Baba Hebu imba, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Baba umeni imba, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Baba umeni. Haleluya, ni wewe Baba, ni wewe Baba, oh, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Baba umeniumba. Sema Bwana Yesu, jioni ya leo niko mbele zako. E Baba, ninakuhitaji. Hebu naomba wote msogee hapa mbele mpige magoti. Na wewe ambaye unayetufuatilia hapo ulipo, haijalishi kama upo kazini, haijalishi upo nyumbani, haijalishi upo wapi, hapo ulipo hebu jiconnect, piga magoti hapo ulipo, piga magoti hapo ulipo, piga magoti mbele za Bwana. Sema na Mungu wako, nafasi ipo kubwa, madhabahu ipo kubwa kule kule. Unamwambia, sema na Mungu wako sahihi. Tunaingia kwenye maombi haya kwa sababu mwezi huu ni mwezi wa kumiminiwa baraka. Leo tunaingia katika maombi ya rehema, tunamwambia Mungu turehemu, kwa sababu shetani alikuwa ametutengenezea hatia kutokana na udhaifu wa mioyo yetu, kutokana na udhaifu wa midomo yetu. E Baba, tunasihi rehema zako. Sema Bwana Yesu, siku ya leo nimekuja kwako hivi nilivyo mimi mwanao, naomba uniguse, naomba uniguse, niguse Baba, niguse Baba, niguse Baba, niguse Baba, niguse Baba, kinywa changu mimi. Hebu saa hii nenda mbele za Bwana, omba rehema. Isaya, fanya mpango, eka nyimbo yote kule ya kunani, japo kutumia flash ile hangaika, tupate nyimbo yote ambayo ya kuabudu iwe inaimba imba huko. Rabu shatara. Huku naendelea huku, naweza tukawaruhusu wa Facebook, maana wa Facebook wako connected sana. Yes. Hebu sema na Mungu wako sasa, kwa sababu Mungu ananisemesha vitu fulani. Ananisemesha vitu fulani. Kuna kitu Mungu ananisemesha. Kuna kitu Mungu ananisemesha. Kuna kitu Mungu ananisemesha. Kuna kitu Mungu ananisemesha. Na sitaki hicho kitu kije kitokee katika maisha yangu. Kwa sababu niliomba Mungu sana. Niliforce kumsihi Mungu anifanye niweke makazi yangu Morogoro. Nisije kama Morogoro au Tanzania kwa ujumla. Hebu omba Mungu akuondolee roho ya mazoea. Yes. Yes. Ongeza sauti. Mwambie Mungu niondolee roho ya mazoea katika madhabahu hii. Mwambie Baba, nimekuzoelea kwa miaka mingi. Mwambie Yesu, nimeweka mazoea mbele zako. Mwambie Baba, nimeweka mazoea. Mwambie Mungu, nimekuzoelea sana. Mwambie Baba, nimekuzoelea. Mwambie bila wewe mimi siwezi. Mwambie bila wewe mimi siwezi. Mwambie nakuhitaji Baba. Mwambie nakuhitaji Mungu wangu. Sema na Baba sahi. Mwambie Mungu niondolee roho ya mazoea. Kwa Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako, wanijua, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako. Maisha yangu wayajua Baba, huduma yangu waijua Baba, kuomba kwetu wakujua Baba, nikoje mbele zako, wanijua, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako. Unatujua vyema Bwana. Hebu sema na Mungu wako sai. Mwambie Baba, wewe wanijua vyema mimi. Mwambie Baba, wewe wanijua vyema mimi. Haijalishi popote pale ulipo, uwe Tanzania, nje ya Tanzania. Mwambie Mungu, wewe wanijua vyema mimi. Mwambie wewe wanijua vyema mimi. Ora banderebo shata ya baba. Mwambie Baba, wanijua vyema. Mwambie Mungu anijua vyema mimi mwanao. Hebu Mungu, mwambie Mungu nisamehe kwa kukuzoelea. Mwambie Mungu nimekuwa na tabia ya kununanuna bila sababu. Nimekuwa na tabia ya kukwazika pasipo sababu. Kumbe nimekuwa nikijifungia baraka zangu. Mwambie ponya moyo wangu. Mwambie Mungu ponya kinywa changu. Mwambie Baba niponye. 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 Mwambie niponye Baba. Mwambie usiponiponya moyo wangu. Mwambie usiponiponya kinywa changu. Mwambie Baba nitachelewa kufanikiwa. Mwambie Baba naomba uniponye. Mwambie Baba naomba uniponye. Mwambie Baba naomba uniponye. Mwambie Baba naomba uniponye. Hebu mwambie Baba naomba unirehemu. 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 Mwambie Yesu wangu nirehemu. Mwambie Baba naomba unirehemu. Hebu omba toba kwa Mungu wako. Moyo wako umekuwa ukikucheleweshea baraka zako. Kinywa chako kimekuwa kikucheleweshea baraka zako. Masikio yamekuwa ya kuamini kile unachoambiwa. Oriba shandara bobosa. Rimandora baba teterebo shandara baba. Sema na Mungu wako hapo ulipo. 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 Sema na Mungu wako sasa hapo ulipo. Yes. Naona kuna mtu mmoja sasa. Naona kuna mtu mmoja sasa. Namuona mtu mmoja sasa anatufuatilia. Yes. Anateswa na hiyo roho ya kukwazika pasipo sababu. Maana ni roho inayokuchelewesha baraka zako. Ni roho inayokuchelewesha baraka zako. Ni roho inayokuchelewesha baraka zako. Ni saa ya kufanikiwa. Mwambie Baba naomba nirehemu. Mwambie Baba naomba nirehemu. Mwambie Baba naomba nirehemu.
Mwambie Baba, naomba unirehemu mimi. Mwambie Mungu, Baba nitakase. Yes. Yes. Wapo wengine wamekata tamaa kutokana na changamoto ambazo shetani amekuwa akizipandikiza ndani ya mioyo yao. Lakini sasa namuona Bwana akitembea, akienda katika nchi ile, akimponya mama yule, akimponya binti yule, akimponya dada yule na kijana yule. Yes. Yes. Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Hatuna mwingine zaidi yako Baba. Achilia neema zako kwa mama yule, achilia neema zako kwa baba yule. Kanisa lako tuko hapa Baba, kanisa lako tuko hapa Baba. Bwana Yesu, naomba warehemu watu wako Baba, naomba rehemu kanisa lako. Tunaomba turehemu e Bwana, tunaomba turehemu e Bwana. Rehemu taifa letu la Tanzania, rehemu nchi yetu Tanzania. Tunaomba turehemu e Bwana. Tazama nyakati hizi e Bwana, ni nyakati za uchaguzi e Bwana. Wako wagombea na watu mbalimbali Jehova, wakitoa makafara na kumwaga damu, wakikuuzi Bwana kwa ajili ya kujitafutia madaraka yao. Tunaomba urehemu nchi yetu Baba, rehemu mataifa mbalimbali katika dunia hii. Tunaomba rehema zako Mfalme, maana ni wewe uliyetuchagua kuwa sauti katika nchi yako, kuwa sauti katika nchi mbalimbali. Naomba rehema zako e Bwana, ninaomba rehema zako e Bwana. Yes.
Ndiyo Bwana. Sikia Baba maombi yetu. Hebu sasa mwambie Baba, maisha haya ninayoishi inatosha. Mwambie Baba, maisha haya ninayoishi inatosha. Mwambie Mungu nimiminie baraka. Mwambie Mungu nimiminie baraka. Mwambie Baba nimiminie baraka. Mwambie Baba nimiminie baraka. Asante Yesu. Simama juu sasa. Simama juu. Weka mstari mmoja sahihi. Kwa sababu lipo jambo ambalo Mungu ananisemesha saa hii kwa sauti. Liko jambo Mungu ananisemesha. Ananiambia wanangu ni saa ya kuwafuta machozi. Ananiambia wanangu ni saa ya kuwafuta machozi. Ananiambia wanangu ni saa ya kuwafuta machozi. Ananiambia ni saa ya kuwafuta machozi. Ananiambia hata wanaonena mabaya juu yenu, hata wanaokaa vikao juu ya maisha yenu, ananiambia wanajisumbua tu mwanangu, maana malango yenu tayari yako wazi. Ananiambia malango yenu yako wazi. Ananiambia malango yenu yako wazi. Malango naona, ninaona mbingu zinamimina baraka. Ninaona Roho anashuka wa kunena. Raposha katala papa. Yekese ketele bobosata. Yes Lord, liboboshata. Yes, liboboshita. Baraka zetu. Anashuka na baraka zetu. Hapo ulipokamata wingu. Hapo ulipokamata wingu. Hapo ulipokamata wingu. Namuona Roho anashuka. Anashuka kama fujo. Anashuka kama upepo. Anashuka kama upepo. Katika anga hili anashuka sahi. Katika anga hili anashuka sahi. Na zile baraka zako zilizofungwa sahi zinamiminika. Zile baraka zako zilizofungwa zinamiminika. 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 Double sawa, double fire, double miracle, double miracle, double miracle. Double saa ya kupigwa kwao. Ni saa ya kupigwa kwao. Ni saa ya kupigwa kwao. Wanapigwa, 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 wanapigwa. Pigwa kwa jina la Yesu. Yes. Haiwezekani kila siku wakuonewa ni wewe. Haiwezekani every time. Machozi yanatoka katika macho yako tu. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna duniani, hakuna mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna Baba, hakuna kama wewe Baba, hatuna mwingine tena Baba. Watupenda Baba, watupenda, watupenda Baba, watupenda Yahweh, watupenda Baba, watupenda Baba, watupenda, hakuna kama wewe, watupenda Baba, watupenda, penda Baba, watupenda, hakuna kama Baba, watupenda Baba, watupenda, penda Baba, watupenda, hakuna kama Baba, watupenda, Kujalia sadaka, kwa sababu ndani ya hizi siku tatu tunatakiwa tupande mbegu ya mafanikio ndani ya mwezi wa 10 yaje. Nimemwona Mungu ndani ya mwezi wa 9 wa neema, pia wageni wenye neema katika huduma hii, na mwezi wa 10 wa kumiminia baraka, nina kwa mbegu tutafanikiwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Fuatilia na wewe ambaye unayetufuatilia kupitia Facebook, kupitia YouTube, basi na unaweza kujiconnect kwa sadaka yako. Unaandika kwamba najiungamanisha kwa sadaka, basi andaa sadaka yako ili sasa tunapoingia kwenye maombi sasa ni saa ambayo tunaenda kujiungamanisha kwa nguvu ya sadaka. Sema, Bwana Yesu, saa hii ninapokea baraka zangu, baraka zote za rohoni. E Baba, ninapokea, ninapokea saa hii, napokea mpenyo wangu wa mwezi huu wa mafanikio, wa kumiminiwa baraka. Saa hii ninapokea, pokea, ninapokea, ninapokea kwa jina la Yesu. Baraka zangu nazipokea, nazipokea kuanzia saa hii. Ewe baraka toka mashariki, njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe baraka, ninakuita, ninakuita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uchawi, kila uganga uliosimama kuzuilia baraka zangu saa hii, achia, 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 achia. Ewe shetani uliyekamata uchumi wangu toka mashariki, achia toka magharibi, achia toka kaskazini, achia toka kusi, achia kwa jina la Yesu. Kuanzia saa hii ninaita mafanikio yangu, ninaita mpenyo wangu. Kuanzia leo mimi ni wa juu, nimeinuliwa, nimefanikiwa. Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu, niko tayari kwa sadaka ya mbegu saa hii ninapoipanda ikaote ikazae 60 hata 100 katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale mnaweza mkakaa, kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia Facebook, ninaomba sasa niombe pamoja nanyi ambao mnatufuatilia kupitia YouTube channel. Baba, katika jina lako Yesu nasema asante kwa ajili ya watumishi wako wanaonifuatilia toka mwanzo, tulikuwa nao katika maombi haya, walioko Facebook, walioko YouTube. Bwana Yesu, ninawabariki baraka zote za mwilini na za rohoni. Mpenyo wako ukae pamoja nao. Bwana Yesu, tazama saa hii shetani ambaye aliyekamata uzao wa mama yule, shetani aliyekamata mafanikio ya mama yule, shetani aliyekamata watoto wa mama yule, saa hii ninakuapisha wewe shetani, pigwa chini kwa damu ya Yesu, pigwa chini kwa damu ya Yesu. Ewe shetani uliyekamata kazi ya kijana yule, kazi ya binti yule, unayefuatilia ndoa, unayezuilia ndoa, sikia, ninakuapisha sasa hivi. Achia ndoa yake, achia ndoa yake, achia ndoa yake, achia ndoa yake. Mwezi huu wa mafanikio, mwezi wa 10 wa kumiminiwa baraka, ninasi baraka za ndoa zikamjilie, baraka za kazi zikamjilie, baraka za kuongezewa mishahara zikamjie, na baraka za kupata kibali katika nchi ya ugeni zikamjie. Na hata yule kijana ambaye mdogo wake anaumwa kupitia yeye, sasa ninaachilia uzima juu yake. Natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima. Haijalishi ndugu yako yote sasa anaumwa, naomba sasa nyosha mkono wako kupitia kwenye skrini yako. Sasa Bwana Yesu naamuru uzima ukamjilie ndugu wa mtu huyu ambaye sasa yuko kitandani anaumwa. Ninatuma uzima, ninatuma uzima, ninatuma uzima kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninapigiza kila malango ya kuzimu, ninapigiza kila malango ya kuzimu, ninapigiza kila malango ya kuzimu. Nakamata kila uchawi na uganga, nakamata kila uchawi na uganga kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Shetani sikia, ninakuapisha, achia watu hawa, achia kanisa hili. Na kuapisha shetani kwa nguvu ya sadaka kuanzia sasa, achia mafanikio yao, achia utu wao, achia watoto wao, achia mbegu zao, achia pesa zao, achia vibali ambavyo Mungu umewapa katika kazi zao, na ninaachilia mafanikio katika kazi za mikono yao. Pokea mafanikio katika jina la Yesu, pokea kuinuliwa katika jina la Yesu, pokea kibali katika jina la Yesu. Bwana akae pamoja na wewe, nuru ya Bwana ikakuangazie katika jina la Yesu. Amen.
Asante kwa kutazama HVT Channel.
Oh,